بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, hatuna budi kumshukuru Allah kwa kutuafikisha kukutana tena kwa mara nyingine katika mfululizo wa vipindi vyetu vya somo la elimu ya dini ya Kiislamu ngazi ya sekondari kidato cha kwanza mpaka cha nne. Na walillahi alhamdu, tupo katika mada ya au kipengele cha Qur'an kidato cha tatu, na tumeangazia mada ndogo mbalimbali ikiwemo kubainisha sura za Makka na Madina. Kadhalika vile vile tukaanza kuelezea namna Qur'ani ilivyokusanywa na hususan katika kueleza hoja mbalimbali kwamba Qur'ani haikukusanywa na kuhifadhiwa wakati wa Abubakar, bali aliyekusanya na kuisimamia mpaka kuhifadhiwa kwake ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kipindi kilichopita tukaangazia kwamba kutokana na ile hadithi ya Zaid bin Thabit ambayo inaeleza kwamba Qur'an kusanywa kipindi cha khalifa wa kwanza wa mtume sallallahu alaihi wasallam Abu Bakar, tulivyoona namna ilivyokuwa inapingana na Qur'ani yenyewe, na tukaahidi leo hii insha Allah tutaangalia kipengele cha pili, namna gani ile hadithi inavyopingana kulingana na historia, ushahidi wa kihistoria unavyopingana na ile hadithi ya Zaid bin Thabit. Tuungane pamoja mpaka mwisho wa kipindi hiki. Mimi ni Mwalimu Jafar Kaoneka, tunaendelea inshallah. Katika hadithi hii pia inapingana na ushahidi wa kihistoria kwa sababu zifuatazo. Kwanza, katika hadithi iliyotolewa na Imam Muslim kutoka kwa Ibn Mas'ud radhiallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hija yake ya kuaga alisema, na nimewaachieni vitu viwili ambavyo mkishikamana navyo hamtapotea kamwe baada yangu, kitabu cha Allah na sunna zangu mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hii inapatikana katika Muslim na anaisimulia huyu sahaba mkubwa kabisa Ibn Mas'ud. Hadithi hii kiakili haiashirii kitu ambacho hakijulikani kilipo na chenye ugumu kupatikana kama alivyoeleza Zaid bin Thabit radhiallahu anhu, bali ni kitu ambacho kila mmoja anatarajiwa kukifikia pasipo na ugumu wowote. Pale Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nimekuachieni kitabu na sunna. Kwa hiyo inaonyesha kitabu ni kitu ambacho tayari kwamba kinapatikana, kwamba hakukuwa na ugumu wowote, kama ambavyo Zaid bin Thabit alivyoeleza kwamba katika hadithi ya Zaid bin Thabit kwamba ilibidi kusanywa kutoka katika magome ya miti na vya ngozi na kadhalika. Hakukuonyesha kwamba hadithi hii haikuonyesha kwamba kulikuwa kuna ugumu wa kiasi hicho, wala hadithi hii haiashirii kitu ambacho kimetawanyika katika mawe na mifupa ambayo pakupatikana hapafahamiki, bali ni kitu kilichokusanywa na kuhifadhiwa mahala maalum. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, ushahidi wa kihistoria. Ukiacha hadithi hiyo, kuna hadithi nyingine ambayo ameipokea mwenyewe Imam Bukhari ambayo inasema wazi kabisa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameacha msahafu.
Na hii inasimuliwa na Abdul Aziz bin Rufai radhiallahu anhu, ameeleza kuwa mimi na Shaddad bin Maqil tuliingia kwa Ibn Abbas. Shaddad akamuuliza, je, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameacha chochote? Shaddad anamuuliza Ibn Abbas, je, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameacha chochote? Akajibu Ibn Abbas, hakuacha chochote isipokuwa hiki kilichopo baina ya magamba mawili, yani Qur'an, baina ya magamba mawili, baina yani akimaanisha Qur'an. Baadaye Al-Hanafiya na akamuuliza swala lile lile, akajibu Al-Hanafia kwamba Mtume hakuacha kitu isipokuwa hiki na magamba mawili ni Qur'ani. Hii ni hadithi ya Abdul Aziz bin Rufai radhiallahu anhu. Kwa hiyo katika hadithi hii tunapata mambo yafuatayo. Kwanza, inasadikisha kwamba Qur'ani ni kitabu mashaf ambacho kimeandikwa katika kurasa na kuwekewa magamba, yani bindings au covers, ili kiweze kuhifadhika. Hii ni jambo la kwanza tunalojifunza katika hadithi hii. Jambo la pili ni kwamba hadithi hii inasadikisha hadithi tuliyorejea juu miongoni mwa vitu ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameviacha, kwamba nimekuachieni vitu viwili, Qur'ani na Sunna, yani kitabu cha Qur'ani na Sunna zangu mimi. Kwa hapa tunaambiwa kwenye hadithi hii kwamba alichoacha ni kile kilicho baina ya magamba mawili, la mwanzo na mwisho, yalikuwa yamehifadhiwa Qur'ani, ambayo hapana shaka ilikuwa ndani ya karatasi za aina yake na sio ndani ya mawe au mifupa. Hili ni jambo la pili ambalo linasadikishwa na hadithi hii. Ama jambo la tatu ni kwamba hadithi hii inathibitisha kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala aliikusanya mwenyewe Qur'ani na akaihifadhi katika muundo wa kitabu kupitia kwa mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo huu ni ushahidi mwingine wa pili wa kihistoria unaoonyesha kwamba unaopingana na ile hadithi ya Zaid bin Thabit kupitia hadithi hii tuliyotoka kuielezea. Ama jambo la tatu la kihistoria, ushahidi wa kihistoria ni kwamba hadithi ile ya Zaid bin Thabit inapingana na hadithi iliyotolewa na maimamu Tirmidhi pamoja na Darimi kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba msafiri mzuri ni yule anayeianza Qur'ani upya kila anapomaliza kuisoma, na kwamba hili ndilo tendo analolipenda zaidi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi ya Darimi na Tirmidhi inaeleza kwamba aliulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo lipi zuri bora analolipenda Allah Subhanahu wa Ta'ala, akasema ni yule anayeanza Qur'ani upya. Ndipo akauliza kuianza Qur'ani upya ni vipi? Ndipo akaeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yule anayesoma Qur'ani mwanzo hadi mwisho kisha anairudia upya, yani anarudia tena mwanzo mpaka mwisho. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam tunaambiwa kwamba maswahaba wengi walikuwa wamehifadhi Qur'ani yote, lakini bado walipatikana wengine ambao hawakufikia hatua hiyo. Na kwa namna hii tunavyowafahamu maswahaba ambao walikuwa wakishindana katika kufanya mambo mazuri, ni lazima wawe ambao huirudia tena na tena kama alivyoashiria Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba walikuwa wanaanza mwanzo wa Qur'ani mpaka mwisho wa Qur'ani, mwanzo wa kitabu mpaka mwisho wa kitabu na kuirudia tena. Tunaamini hivyo kwa sababu maswahaba walikuwa wakishindana katika kheri. Sasa watu hawa walikuwa wakiipata wapi Qur'ani ambayo ilikuwa imetawanyika kiasi cha nyingine kutojulikana zilipo na kugundulikana baadaye kama zilivyokuwa aya za Suratu Tauba? Hii ni kuonyesha kwamba hadithi ile ina udhaifu. Jambo lingine ni kuhusu mpangilio wa sura zote zilizomo kwenye msahafu. Ukilinganishwa na kushushwa kwake umeonekana ni tofauti. Mpangilio wa sura zote zilizomo msahafuni ukilinganishwa na Kushuka kwake umeonekana ni tofauti. Mpangilio huu ni ule ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe aliuelekeza kama alivyoelekezwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la kufikiria, fikiria aya 6236 ambazo zimeshuka kwa kipindi cha miaka 23 na hazifahamiki zilipowekwa, ni nani alikuwa mtunzaji? Kama hayo mawe na mifupa, ni vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam angeweza kuashiria kwa waandishi wake kuwa aya hii iwekeni baada ya fulani, sura hii iwekeni baada ya hii fulani, kama ingekuwa kwenye mifupa na mawe yaliyoandikwa na kwenye ngozi za wanyama? Aya 6236 ndani ya miaka 23 ni kitu ambacho kwa kweli kina udhaifu. Tukizingatia maneno ya Zaid bin Thabit, utakuta kuwa jambo hilo lisingewezekana, kwani tangu kufariki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na alipoanza hiyo kazi haukuwa umepita hata mwaka mmoja, na waandishi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wote walikuwepo bado. Lakini bado anasema aya moja hakuwa nayo yeyote yule zaidi ya Abu Khuzaima al-Ansari, ambaye hatuambiwi kwamba huyu Abu Khuzaima al-Ansari kuwa alikuwa ni mwandishi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hatuambiwi hivyo. Hadithi hii inakataana na hali halisi kama tutakavyoendelea kuona katika hoja nyingine. Hoja ya tano ya kihistoria ni kwamba tumeona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na pupa ya kuhifadhi wahai ili asije akasahau, kiasi cha Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia asifanye hivyo. Rejea katika sura ya 75 aya 16. Allah anamwambia mtume wake, usitikise ulimi wako kwa kufanyia haraka wahai unapoteremka. Na aya ya 114 sura ya 20, Allah anaposema wala usifanyie haraka hii Qur'ani kwa kusoma kabla haujamalizika wahai, yani ufunuo wake. Sasa basi, Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye alikuwa na pupa kiasi hicho kwa kuhakikisha kwamba amehifadhi kila alicholetewa na Jibril alayhi salam na kuhakikisha kwamba inaandikwa kila aya inayoteremka, iweje tena kuandika kwenyewe kuwe ndani ya mawe, makozi ya mitende na mifupa, kiasi kwamba alipofariki haijulikani ameiweka wapi hiyo mifupa? Mtume sallallahu alaihi wasallam kulingana na hofu hiyo kabisa asingeliandika Qur'ani mahala kama humo alafu asiweke mtu wa kuitunza, bali iwe patapotea. Hapana shaka huku ni kumsingizia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa alikuwa haijali Qur'ani. Huku ni kumsingizia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo lingine la sita ni kwamba tujiulize, Mtume atumie mawe, mifupa na makozi ya mitende kuandikia maneno matukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wakati karatasi zilikuwepo na zilikuwa zikitumika, na hayo yote yanathibitishwa na Qur'ani kwamba wakati ule karatasi zilikuwepo. Katika sura ya 6 aya ya 7 Allah subhanahu wa ta'ala anasema, na lau tungelikuteremshia maandishi katika karatasi kama wanavyotaka, na wakakigusa hicho kitabu kwa mikono yao, bila shaka waliokufuru wangelisema haya si chochote ila ni uchawi ulio dhahiri. Historia inatuambia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametumia karatasi kuandikia katiba yake iliyoandikwa mara tu baada ya kuingia Madina, sulhu ya Hudaibia. Barua alizowatumia wafalme mbalimbali aliziandika kupitia kwenye karatasi. Je, kusema kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametumia mawe na mifupa kuandika Qur'an, haionekani kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amethamini zaidi maandishi mengine kuliko maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haiwezekani iwe hivyo, bali ni visa vilivyobuniwa kuudhoofisha ukweli na hadhi ya Qur'an. Huenda pia ikadhaniwa kwamba kwa sababu ya ugumu wa kupatikana karatasi ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anatumia mawe na mifupa. Dhana hii vile vile haina msingi, kwani tunaambiwa kuwa masahaba mbalimbali walikuwa na vitabu vyao wakiandika mafunzo ya Uislamu.
Hem, turejee katika hadithi hii ya Bukhari ambayo amesimulia Abu Huraira radhiallahu anhu, amesema hapana hata mmoja katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye amesimulia hadithi nyingi zaidi kuliko mimi, ukimtoa yani isipokuwa Abdallah ibn Amri ambaye alikuwa anaandika wakati mimi sikufanya hivyo. Abu Hudhaifa katika hadithi nyingine vile vile ambayo ipo katika Bukhari anasema, nilimuuliza Ali radhiallahu anhu, je, muna kitabu chochote kile zaidi ya Qur'ani? Ali radhiallahu anhu alisema hapana, isipokuwa kitabu cha Allah au uwezo wa ufahamu ambao amepewa Muislamu au hiki kilichomo katika upande huu wa karatasi, yani sahifa. Hivyo suala la ugumu wa karatasi halipo, kwani hapana hata sahaba mmoja ambaye angekataa kutoa karatasi ya kuandikia Qur'ani kama angetakiwa kufanya hivyo. Na hoja ya mwisho ya kihistoria ni suala la karatasi kuwepo tena kwa wingi lilionekana hata kwa Mayahudi na Wakristo ambao walikuwa na vitabu vyao vilivyobebeka, sio vya mifupa wala mawe. Hebu turejee katika hadithi ifuatayo ya Abdallah ibn Umar, amesema Mayahudi walikwenda kwa Mtume na kueleza kwamba mwanamke na mwanamume mmoja amezini. Mtume akawauliza, je, katika Taurati hakuna sheria ya kupiga mawe mpaka kufa? Wakajibu, tunawafedhehesha kisha tunawapiga bakora. Abdallah bin Salama akasema, waongo, kwa hakika ndani ya Taurati imo habari ya kupiga mawe hadi kifo. Wakaleta Taurati isomwe na mmoja wao akaifunika ile aya ya kupiga mawe kwa mkono wake na badala yake akasoma aya ya juu na ya chini. Abdallah bin Salamu akamwambia, ondoa mkono wako. Akaondoa na mara ikaonekana aya ya kupiga mawe. Akasema, Muhammad amesema kweli, kwani imo haya ya kupiga mawe. Hadithi hii imesimuliwa na Bukhari na Muslim. Huu ni ushahidi wa vitabu vilivyokuwepo, na hata katika Qur'ani tunaambiwa kwamba imeandikwa katika karatasi, rejea sura ya 52 aya 2 mpaka ya 3, jambo ambalo limejitokeza wakati aliposilimu Umar bin Khattab. Tunaambiwa kwamba kilichomsilimisha ni suhufi, yani ukurasa wa karatasi ya wakati ule ambao ulikuwa umeandikwa Suratu Taha. Kwa kufikia hapo, ni dhahiri inaonekana kwamba kwa ushahidi wa kihistoria ni kwamba haiwezekani kwamba Zaid bin Thabit au hadithi ile katika Bukhari kwamba inaeleza ufasaha. Tukutane katika kipindi kinachokuja. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.